Nasaha ya mwisho, adamu tadakhul fima shajara baina almashayikh, adamu tadakhul fima shajara baina almashayikh. Talibu ilm asiwe ni mwenye kuparamia na kuingilia mambo ambayo kwamba yanatokea baina ya mashayikh. Sheikh Aman al-Jami alayhi rahmatullah ta'ala taja faida kama vile hii, adamu tadakhul talib fima shajara baina almashayikh. Talib asiwe anaingilia mambo ambayo kwamba yanatokea baina ya mashayikh.
فننصح طلابنا بعدم التدخل فيما بين طلبة العلم وبين المشايخ. إن خطأ شيخ شيخا فليكن الرد من الشيخ. وأنت لماذا تتعب نفسك؟ ماذا تستفيد من التدخل بين المشايخ؟ إنما تقع في الغيبة والطعن في العلماء وفي طلاب العلم، ما استفدت شيئا بل خسرت. لذلك ننصح شبابنا أن يبتعدوا من هذا الموقف وهو غير لائق بهم.
Talib asiwe anaingilia mambo ambayo kwamba yanatokea baina ya mashayikh. Mashayikh wana ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala a'tahu, amewapatia ilmu. Pengine wamekhtalafiana katika majambo, ikatokea sumu tafahum bainak. Talib ilmu sio wewe ndio sahibu alfitna, tanqulu alkalam min hadha alalim wa min hadha alshaykh ila shaykh alakhar, ukasababisha watu wakateta. Wengine sasa hivi tupo katika zama ambapo kwamba amana alilmiya imekuwa ni ndogo sana, imekuwa ni ndogo sana. Yani lau kama ingekuwa ni zama ya kupokea hadithi, sijui nani ambaye kwamba sasa kwa pokea hadithi zetu katika tulabu ilm. Urongo umekithiri baina ya watu. Pengine Sheikh anazungumza neno jingine, fawahid naqalahu wa yudhhibu ila shaykhin akhar fayuftin, inatokea mashaikh wakateta baina yao, ikatokea mashaikh ikatokea yani tashadur bainahum bisababi tulab alilm. Lidhalika talib alilm la yakun imma. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia maneno mazito, sema la yakun ahadukum imma in ahsana an-nas ahsantu wa in asau asat. Mmoja wenu asiwe ni immaan, asiwe ni mfata mkumbo. Watu wakifanya mazuri asema na mimi ninafanya mazuri, hata wakakosea ako nao. Lau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh. La yakunu hakadha talib alilm. Talib alilm la yakun immaa, kwa sababu mbele yake ana Qur'an, mbele yake ana sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Pale imetokea tashadur bainahum, labud an ya'rifa sabilahu. Na hii ndo tunarejea pale pale katika kaida tuliyoitaja, kaida ya 4, kwamba kaida ya 3 kama sijakosea, yani ittiba qawaid as-salaf, ittiba qawaid as-salaf. Kama tunavyojua kwamba manhaj as-salaf ni manhaj ma'sum, lakini mashayikh si ma'sumin. Inawezekana ikatokea akhta baina yao, ama iweze ikatokea banu Adam. Ar-Rasul alayhi salatu wasalam yaqul kullu ibn adama khata wa khairu al-khata'in at-tawwabun. Falidhalika pengine Sheikh Antereza mathalan, kisha wewe ukaendelea ile fitna ukaisambaza baina ya watu, ikawa ni sababu ya fitna kuenea katika jamii, ikawa ni sababu ya yani watu kukatana, watu kuleta fawdha. Wallahi mnakuwa mnawadhulumu wale ammatu nnas, tunawadhulumu ammatu nnas. Lidhalika talibu alilm la budda alla yatadakhala fima shajara baina almashayikh, la yatadakhal fima shajara baina almashayikh. Na ulama kalamuhum wadhiha fi hadha, maneno yao ni mengi katika haya, wa yani wakitueleza masala kama vile haya yote. Hii yuaminu talib min alfitan, talib apate amani kutokamana na fitna. Yeye lengo lake iwe ni alishtighal bil ilm, na popote pale atapoona ilmu yeye aichukue na aifate. Ikitokea imetokea kwa mtu wake wa karibu, janab alhaqa, na yeye ndo aye wa kwanza katika kumweleza. Na madhara haya ya kuingilia mambo ambayo kwamba yanatokea baina ya mashaikh ndio sababu ambayo kwamba inapelekea tulabu ilmi wengi tunakuwa tunapenda tasaddur, kama anavyosema Sheikh Bakr wa Abu Zaid, tasaddur qabla taahul. Pale ukiona antereza nayo wataka, sababu wajua masala kidogo wijat nadhar, uenda nayo kubainisha, uenda kubainisha nayo, hapa kuna kadhaa, hapa kuna kadhaa, hapa kuna kadhaa. Pengine wewe ndo waharibu zaidi, ukaeneza fa zitta tina ballan, ukaeneza fitna zaidi. Falidhalika ukielewa kadri yako wewe tafuta haki, tafuta haki.
Hiyo ndio barabara yako. Kama yale ambayo kwamba yatatokea wewe watana nayo, pengine inaweza kuwa ni sababu nzuri ya kutoa munasaha. Na tuwakosea sana tulabu ilmi leo hapa katika imina, natia tarkiz katika hali sababu najua hii ndio tatizo letu tulabu ilmi wa leo. Hata utakuta mwalimu wako pengine ankosea, wewe ile kosa kwenda kulizungumzia katika baraza ya watu wanakunywa kahawa, na wakati wewe ndio mwalimu wako yule afaa umrekebishe. Kama ankosea mwalimu wako, mtu wako wa karibu, anta aula, yule ni babako, babako aula wewe, sababu lake lako, na wewe sababu ni mtu wake wa karibu, inakuwa ni aula zaidi yeye kuikubali kuliko akija mtu wa mbali. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala alikuwa ambaye laqad jaakum rasulun min anfusikum. Nenda masail pole pole. Sheikh mwalimu wangu mmoja katika walimu wangu Sheikh Abu Musa alikuwa atuambia, mimi naruhusu talib mwanafunzi wangu anikosoe, lakini simruhusu anikosee adabu. Haifai kumkosea mwalimu wako adabu, lakini ikitokea akhta tuallimu, ya sheikhana mumkin hadha masail mimi sikufahamu, labda kuna kadha wa kadha wa kadha, mumkin sheikh yani ilitokea mughafala kidogo ikawa ni sababu ya kurudi, lakini wewe ikiwa ndio sababu ya kuwatenga na kuanzisha fitna baina ya ahli ilm, basi itakuwa ni mushkila mkubwa sana, na utakuwa umekaa mbali na hadi salaf as-salih ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim, ridwanullah tabaraka wa taala alayhim. Na hapa kuna kisa kizuri miongoni mwa qisas al-ilmiya fi ilmi al-hadith, pamoja na muda mkwisha, yale yaliyotokea najua nyinyi mtakuwa maarufu, mnajua fitna iliyotokea baina ya al-Imam al-Bukhari na mmoja katika walimu wake Imam al-Dhuhli alayhi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ilimfikia Imam al-Dhuhli wishaya kuhusu Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba Imam al-Bukhari anazungumza kuhusu masala ambayo kwamba yukhalifu aqidat as-salaf. Kutokamana na ile wishaya ilipokuwa imeenea, ikawa ni sababu ya Imam al-Dhuhli alayhi rahmatullah ta'ala kumfanyia muqata Imam al-Bukhari rahmatullah ta'ala alayhi. Imam Muslim ambaye alikuwa ni imamu wa al-Dhuhli na alikuwa ni mwalimu wa Sheikh Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, akawa anafanya musaraa kufanya ile islah kutokamana na fitna ilivyokuwa imeenea baina ya mashekhe hawa wawili, kwa zile wishaya ambazo kwamba alikuwa zimeenea, ikashindikana kufanyika islah. Sasa naombieni leo ilmu ya Imam al-Dhuhli alayhi rahmatullah ta'ala na ilmu ya Imam al-Bukhari, Imam Muslim alayhi rahmatullah ta'ala baada ya kushindwa kufanya islah baina mashekhe zake, fataraka riwayat alhadith an al-Dhuhli wa an al-Bukhari. Ndio unashangaa Imam Muslim ni mwanafunzi wa Imam Bukhari, lakini hamna riwaya hata moja Imam Bukhari katika kitabu chake akiitaja, sababu aliacha kupokea kutoka kwao wote baada ya ile fitna ambayo kwamba imetokea, kwa kuwa hawa mashekhe zangu fudhala kuliko kukaa na huyu na kukaa na huyu, na mimi najua baina yao kuna suu tafahum, sababu huyu mmoja ana ghera ya dini yake na huyu mmoja amedhulumiwa, amemfanyia wishaya. Imam Muslim akaacha kupokea riwaya zao. Falidhalika talib alilm idha saraa fi alfitan وتدخل في هذه الأمور ولم يسعى للإصلاح أتارب زيد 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 زيد. نسأل الله تبارك وتعالى السلام. باختصار إخواني، آداب za talib alilm ziko nyingi wanazitaja ulama. Alhamdulillah, nadhani kuna kitabu tuendelea kusomesha na vitabu mbalimbali ambavyo kwamba mashaikh zetu wanatusomesha biidhnillah. Nulazim, tulazimiana hivyo vitabu vya akhlaq, sababu safari hii zama hizi tatizo kubwa limekuwa ni tatizo la akhlaq. Watu ambao kwamba wamehifadhi wako wengi, watu ambao kwamba wanajua wako wengi, lakini akhlaq indathara. Na Warabu wanasema ama ami wanasema ilmu kalaka wa akhlaquka lana, ilmu yako ni yako, lakini tabia zako ndo tabia zetu ambazo kwamba sitanufaika. Lidhalika talibul ilm hatta yantafi'a bihi ikhwanuhu, mpaka wale ndugu zake wanufaike na yeye, la budda an yakuna dha akhlaqin wa an yata'addaba bihadhihi al-adab. Nas'al Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi